Toka. Toka. Kusudi lako au aliko katika kutoa. Kusudi la Mungu kwako katika mwito wako ni upeleke injili. Haleluya. Kutoa pesa si mbaya. Lakini usijipige kifua mimi ati natoanga pesa zangu, so najihusisha katika kuhubiri kwa fedha zangu. No. Kimsingi ni kwamba kila muamini amepewa huduma ya upatanisho. Sasa kimsingi tu, yaani si huduma ambayo kila muamini amepewa ni ya upatanisho. Na unapatanishaje? Tumeona pale ni kwamba kupitia sadaka ya Kristo katika kufa na kufufuka kwake. Hiyo ndio tumepewa, hiyo ndio tumepewa kimsingi kabisa. Kimsingi kila muamini amepewa huduma ya upatanisho. Huduma ya upatanisho. Na kuhubiri hakuhitaji mbwembwe zozote. Unajua sometimes watu wamefika mahali, yaani mtu anataka aende aongeze mandoindo nini. By the injili, now let me tell you from today, injili haina mandoindo yoyote. Injili uongezei mambwembwe zako ama uitii chumvi, hakuna kutia chumvi, hakuna tanakali za sauti. Katika vile unasikia kama ameanguka chini juu nini ameanguka hakuna mbwembwe, hakuna tanakali za sauti. Yaani katika injili, injili haina mbwembwe zozote. Injili haina kuongeza chumvi, haina kutia chumvi, haina kuweka mandoindo, si maneno matamu. Eti sijui tangia ile siku nikafanya, si kama ushairi unapoandika sijui insha yako na whatever. Haina hizo. Injili ni kile kile ambacho ulipokea na wewe ukakipeleke. Nini hicho ambacho tulipokea? Kwamba Kristo amekufa. Kwa nini? Kwa nini Yesu akakufa? Kwa ajili ya akafufuka. Ili nini? Tuhesabiwe haki. Haleluya. Hiyo ndio injili, na hiyo ndio ambayo inafaa kusema. Hakuna outdated in the gospel. Unajua watu wengine wanasema, mambo mengine yamekaa sana, yamekuwa outdated. Hakuna kitu kama outdated. Haijatoka kwa fashion. Injili haina fashion. Eti haijendi na fashion. Eti unajua wale walihubiri. In fact mtu ambaye kuna huyo jamaa, sio ni anaitwa Spurgeon, sio kitu kama hicho. Nasikia aliweza kuhubiri 18 something. Hadi wakati alipokuwa uhai aliweza kuhubiri hicho hicho. So kile ambacho hata si hao mitume, hii Biblia imeandikwa miaka 2000 na imeipita. Kile kile ambacho walifundisha ndicho tumeambiwa tukifundishe. Paulo anaambia Timotheo kwamba amepokea, na yale ambayo amepokea hayo hayo ayakabidhi kwa watu waaminifu. Haleluya. Si mengine, si mbwembwe, si mbwembwe. Eti anze kukuja kukushawishi. Injili haishawishi mtu na mambo matamu matamu, si ya kukudanganya kukudanganya. Eti unapokuja kwa Mungu.
Ingine naona siku kama kadhaa wanaweka crusade, alafu ni kama ni kanisa branch. Sasa linaweka crusade, alafu wanaimba, alafu sasa mwisho wameweka hii inaitwa hii inamulika kwa kitambaa hii projector, wanaweka projector, wanaweka mahubiri ya mchungaji wao. Sasa watu wanabaki kuwa wanasikiza kile mchungaji anafanya akiponya watu nini na nini. Sasa nikajiuliza hiyo ina maana gani sasa? Kama nyie mnaweka kila projector pale watu waone video ya uponyaji.
Yaani mbwembwe.
So sio injili itahubiriwa, ni hicho kitakuwa pale mpaka jioni kabisa.
Yeah.
Sasa nikaona ni tofauti sana.
So unaona sasa kama hao wametafuta mtindo mwingine kuhubiri Injili.
Ya,
Yaani wana mtindo wao. Wako na mtindo wao. In fact, yani hawajui Injili, if I may say.
lengo lao ni nini?
Kusudi lao ni nini kufanya hivyo? Hiyo mtindo ambao wamekuja nayo kufanya hicho ni nini?
Wametoa wapi? Wametoa wapi?
Wametoa wapi? Wameruhusiwa na nani? Wameamrishwa na nani? Haleluya. Injili inasema kwamba kama unaamini uandiko, kama unaandika, inasema kwamba kuhubiri hakuhitaji ama injili haihitaji mbwembwe zozote. Unahubiri kile kile ambacho umehubiriwa ama umefundishwa. Injili haihitaji mbwembwe zozote. Kiswahili mtanisaidia mimi si kama ni zozote ama ni yoyote, I don't know. Yule anaandika tu na yule atanisikia well. Swahili sometimes kina shinda zake. So nasema kwamba injili haihitaji mbwembwe zozote.
Unahubiri kile kile ambacho umehubiriwa ama umefundishwa. Yaani unapeleka, unaona kile ambacho unaambia mtu mwingine ni kile ambacho umeambiwa. Yaani usitafute mambo mengine, wewe sema kile ambacho umesemeshwa. Haleluya. Kile ambacho umesemeshwa kiseme kwa mtu mwingine. Usiende kutafuta mambo mengine. Hauhitaji mambo mengi, bali ushuhuda ni ule ule kwamba Kristo amekufa na kufufuka. Period. Nothing else. Nasema kwamba hauhitaji injili, uhitaji mambo mengi kuelezea injili. Hauhitaji mambo kadhaa, mambo ya kutafuta tafuta eti kama hiyo unasikia wanaweka projector sijui na whatever. Uhitaji mambo mengine kuelezea injili. Ushuhuda ni ule ule kwamba Kristo amekufa na kufufuka. Haleluya. Na kupitia hayo tukahesabiwa haki katika imani. Nothing else. Hallelujah. Period. That is the gospel. Nahitaji mambo mengi. Yaani usiende kuanza kwa kama unatafuta mambo ya kushawishi watu, ya kuwaingiza box. Hapa hatuingizani box. Watu mambo makawaida ndio unaenda kuingiza watu box, maybe ili uconvince mtu aingie katika box yako, maybe kama unataka kumuoa ama akuoe. Si kama hiyo. Katika injili tunatumia kile kile ambacho tumefundishwa ama tumeambiwa ama tumesikia, nasi tunaambia wengine. Act 8:1-5. Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Watu wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wakatawanyika. Acts 8 verse 1 to 5. Nimesoma. Matendo ya Mitume 8:1-5. Anasema verse 2. Watu wataua wakamsikia Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika, hebu sikia. Kama nataka ujue, wale waliotawanyika, kwa nini walitawanyika? That's what I want us to understand na to know na to get. Kwa nini wakatawanyika? Why did they disperse? Why they dispersed? So anasema verse 4, lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Wakilihubiri neno. Hao watu walipotawanyika hawakuwa wanatawanyika kwa sababu ya dhiki. Hawakuwa wanatawanyika kwa sababu wasikufe. Hawakuwa wanatawanyika kwa sababu ya shida zile zilikuwa pale. Lengo lao na kusudi lao walikuwa watawanyike ili kuhubiri Injili, nothing else. Si kwamba waende wakaonye watu huko ama wakawaambia vile ambavyo wamefanya ama nini. Lengo lao la watu kutawanyika lilikuwa kwamba wakafanya nini? Wakahubiri Injili. Verse 5 anasema Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Akawahubiri ama akamhubiri? Akawahubiri Kristo. Unaona? So lengo lao kutawanyika kwao ilikuwa wahubiri. Kuhubiri nini? Tumeambiwa kwamba Filipo alihubiri Kristo. The same case hata wale waliotawanyika walihubiri hicho hicho. Hallelujah. Ndio nikasema focus ya Matendo ya Mitume ukisoma kwa makini na nyaraka pia utaona lengo lao lilikuwa yani uinjilisti, lilikuwa kufundisha neno. Hallelujah. So kanisa kama alipei kipaumbele mambo hayo tunayoyazungumza hapa, usiende huko. Na kusii tu usiende huko. Tunaona ni jambo lile lile hata katika Acts. Umeona nimesema kwamba injili haihitaji mambo mengi. Ni kile kile ama ni ushuhuda ule ule ambao umefundishwa ama umesikia kwamba Kristo amekufa na kufufuka. Tunaona Filipo anasema aje? Akahubiri Kristo, akawahubiri Kristo. So tunasema kwamba tunaona tu pia pale hata kwa Acts ni jambo ni ile ile. Tunaona walitawanyika huko na huko, lengo sio wasiuawe au kitu kingine chochote kile, bali ni hili wahubiri Injili. Tunaona kwamba nasema kwamba tunaona ni jambo lile lile hata katika Acts. Jambo gani? Ya kwamba Kristo amekufa na kufufuka. Ndio hilo nasema jambo lile lile kwa hata wako wapi. Na tunaona pia waliotawanyika huko na huko, lengo lao sio kwamba walitawanyika ili wasiuawe, hapana, ama kwa kitu kingine kile, bali ni hili waihubiri Injili. Walitawanyika, kusudi lao kutawanyika ni kwamba wakaweze ku evangelize, kufanya uinjilisti, ku evangelize ma.
Lengo kuu, nimesema kwamba lengo kuu la waamini ama la Mungu hata la mapenzi ya Mungu ni kwamba kila mtu ahubiri. Ameitwa katika uinjilisti, katika kuhubiri. Si hayo mambo mengine. Licha ya kuwa unafanya mambo mengine. Kuna agizo master amepeana mahali. Master mwenyewe, Yesu mwenyewe akapeana mahali. Mtu anifungulie Mathayo. Master mwenyewe. Ili tu nasema kwamba kanisa linafaa likae hapo sasa. Hata baada ya Yesu kufundisha na kukaa na wanafunzi wake, aliwapeleka. Aliwatuma kufanya nini? Kwamba ameshawatrain. Hello? Amewatrain kupitia kile ambacho amewatrain ama ni kwa injili, na pale wakafanya nini? Apeleka. So kanisa, lengo kuu na kusudi kuu na jukumu kuu la kanisa ni kwamba litrain kanisa katika uinjilisti. Mathayo 28 18 mpaka 20.
18 anasema hivi: Yesu akaja kwao akasema nao,
Akasema nao, akasema nini? Hapo ndio ili tuone alisema na wao akiwaambia nini? Anasema aje?
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni.
Sasa basi enendeni
Unasikia? Basi enendeni.
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Unasikia? Mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Anasema na kuwafundisha. Na kuwafundisha. Lengo kuwatuma, aliwaambia enendeni. Si kwamba enendeni mkasuluhishe shida za watu, kwamba wengine hawana kazi mkatabiri kazi juu yao, wengine hawana sijui hawaenendi, ndoa zao ziko na vurugu, then mkafanya mkasuluhisha hizo ndoa. Hapa tumeona kwamba lengo kuu la master, yani la Kristo mwenyewe, anawaambia mkawafundishe. Na lengo la Kristo kuwatuma ni kwamba kuwafundisha. Akaacha kwao. Kwa nini baada ya yeye kuwafundisha akajua kwamba I have trained them jinsi ya kufanya uinjilisti. So you can go. You can go. So kanisa linahitaji kujua kwamba liko na jukumu la kufanya waumini wake na kuwatrain katika kufanya nini? Kufanya uinjilisti. Then baada ya kuwatuma wa kufanya hivyo wawatume. Hallelujah. Marko pia 16:15. Pia tunaona kuna agizo hapo hapo tu ya Marko. Ili nataka tuone kusudi kuu la kanisa. Unapoangalia kanisa, usiende tu kuangalia tu kanisa kwa sababu liko na msalaba, kwa sababu leo limechorwa tu kibango kikubwa hapo eti ibada zao si kwa ABCD. Hapana, angalia mambo muhimu. 16, 15 mpaka 16 inasema aje?
15 anasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Hapa akawaambia wafanye nini? Waenende ulimwenguni mote wakafanya nini? Wakahubiri Injili. Hakuna kazi nyingine. Waumini hawajapewa huduma nyingine, hawakuambia ndeni mkaokomboe, mkafanya deliverance. Eti kama watu wanavyofanya, sijui nani aliwatuma, sijui nani aliwatuma kufanya deliverance. Sijui nani kawatuma kufanya hayo vituko ambazo wanafanya. Anasema akawaambia nendeni ulimwenguni mote mkafanye nini?
Sema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Kwa kila kiumbe. Just imagine, hakuna kazi nyingine. 16 nasemaje?
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Aaminie kwamba unapohubiri Injili watu ndio wanaamini. Hawezi kuamini kama hakuna mhubiri. Tuliona kwamba pale kwa Warumi, tuliona pale kwa Warumi 10 pale 13 mpaka 16 kwamba mpaka 10 na kuendelea hapo, tuliona kwamba watamuiteje yeye wasiyemsikia? Watamwaminia pasipo na mhubiri? Watasikiaje pasipo na mhubiri? Kitu kama hicho. So anasema kwamba aaminie wakubatizwa ataokoka. So anaamini baada ya yeye kuhubiriwa. So kanisa lina jukumu la kuweza kupea uinjilisti kipaumbele. Haleluya. Kama kanisa alifanya hivyo, jamani, kanisa alifanya hivyo, usije ukawa mwepesi wa kujiunga mahali pale, maana unakuwa unajitafutia maangamizo, unajitafutia maangamizo kama tumalizie hili. Tunasema kwamba Kuu la kanisa. Unapotafuta kanisa la mahali, tumeona jambo la tatu ni kwamba uangalie jinsi na namna ambavyo wanachukulia swala la uinjilisti. Haleluya.
Amen.
Maana ni muhimu. Maana tumeona hiyo ndio mpango. Mpango wa Mungu umejikita pale. Haleluya.
Amen.
Nasema kwamba tunaendelea tuna hiyo, maana hatutaingia kwa jambo lingine because of time. Kutofanya hivi ni kutokutii. Kutofanya nini? Kutofanya uinjilisti. Kutofanya uinjilisti ni kutokutii. Maana umesikia hata Master mwenyewe ambaye ni Kristo kwa maneno yake mwenyewe akamwambia enendeni. So the moment that wewe haufanyi hivyo, na wanaenenda kufanya nini? Kuhubiri injili kwa mataifa, kwa watu wote, kwa kabila zote, kwa dhehebu zote, yani kwa jenda zote, yani kwa watu wote na kwa watu wa cheo zote, namna zote, akahubiri injili. So the moment that ufanye hivyo, you are disobeying. Hallelujah. Una disobey the agizo kuu. That is the agizo kuu. Hiyo ndio agizo kuu. Kwa hivyo kila mtu anapaswa ahubiri. Kila mtu anapaswa, yani napo akisema kila mtu sio mtu tu yote duniani, anazungumza kuhusu waamini. Maana sasa mtu duniani ambaye hajapokea atahubiri nini? Lazima sasa anazungumzia kuhusu waamini, maana kwamba muamini anaposema kila mtu hapa niko na maana kwamba ni waamini. Maana muamini ndiye ako na cha kuhubiri. Maana huyu mwingine ambaye hajaamini hana cha kuhubiri, atahubiri nini? Maana tumesikia kwamba atakayelitia jina la Mungu ataokoka. Na tukaona pale analitiaje hiyo jina la Mungu, kulitia ni nini? Sio nasema kwamba kwa hivyo kila mtu anapaswa ahubiri. Na kanisa linapaswa kuinspire hilo, na kanisa linapaswa kuinspire hilo. Kwamba kila mtu, kila muamini katika kanisa la mahali, any believer in a local church is supposed to be preaching or to preach. Hallelujah. Now every local church must inspire that. If that church is not inspiring about evangelism, that's not a church, my friend. You are supposed to commit yourself there. Hallelujah. Sio kanisa la kuchungamanisha nalo kama alipei kipaumbele uinjilisti. Maana tunaona kwamba alafu kitu kingine ukumbuke kwamba si kwamba ni watu, ni baadhi ya watu. Ni baadhi ya everybody. Ni baadhi ya kila ni kwa kila mtu afanye uinjilisti, si some. Maana unakuta wengine wanafanya huyu wewe ni mwinjilisti, huyu naye hawezi fanya injilisti, namuonanga yeye ni mtulivu, huyu anaweza kuwa mchungaji, tunalea kama mchungaji. Huyu naye mwingine, huyu naye hawezi kuwa mchungaji, tunaweza yeye ni nabii, tumlea. Hiyo ni sarakasi. Ni sarakasi. Kama kanisa linafanya hivyo, kila mtu ni mwinjilisti, anafaa kuhubiri injili. Haleluya. Si baadhi ya watu. Na in fact now ni ofisi la mchungaji kufundisha na kutrain waamini kutambua nafasi yao katika kazi ya huduma ili kwamba wapokee na kuwafikia watu kwa habari njema. Nasema hivi kwa refu kidogo. Ni ofisi ya mchungaji. Ni kwanga ofisi la mchungaji. Ofisi ya mchungaji ni ofisi ya mchungaji kufundisha na kutrain waamini. Ni ofisi ya mchungaji kufundisha na kutrain waamini kutambua nafasi yao. Ni ofisi ya mchungaji kufundisha na kutrain waamini kutambua nafasi yao katika kazi, kutambua nafasi yao katika kazi ya huduma, ili kwamba katika kazi ya huduma, ili kwamba wapokee na kuwafikia watu, ili kwamba wapokee na kuwafikia watu kwa habari njema. Haleluya. Ni ofisi ya mchungaji. Naposema ni ofisi ya mchungaji, ni na maana hivi. Ofisi ya mchungaji, maana mchungaji pale ndiyo anaweza kuruhusu, ako na jukumu la kuruhusu kwamba watu wafundishwe kuhusu uinjilisti. Ni ofisi ya mchungaji. Maana kanisa kama mchungaji ako kinyume, jamani, itafundishwa. It can't be taught. So that's why nasema hiyo ni ofisi. It's an office of a pastor. A pastor, a shepherd. Sasa ni kanisa, ni jukumu lake, ni ofisi lake, yaani ni hiyo ofisi Ndio iko na hilo jukumu la kufundisha na kutrain waamini katika kazi ya huduma, kufikia watu kwa habari njema. Haleluya. Hiyo ndio ofisi ya mchungaji. So kanisa kama halipei kipaumbele hayo mambo matatu so far we have looked about, it's not an advice. I can't advise you, or it is not advisable for you kujiungamanisha or to commit yourself in that kind of a church. Hallelujah. So tutaangalia jambo lingine la nne next time kwamba tutaangalia, tutaanzia pale jambo lingine kwamba unapotafuta kanisa la mahali ni kitu kingine kipi ambacho unahitaji kuangalia. Tumeona mambo matatu: wanafundisha, wanapea neno la Mungu nafasi gani katika hilo kanisa? Maombi, swala la maombi linapewa nafasi gani, linapewa umuhimu gani katika kanisa hilo la mahali? Na jambo la tatu ambalo tumesisitiza sana, kwa nini hili by the way limekuwa msisitizo zaidi? Maana hiyo ndio lengo kuu la waamini kufanya uinjilisti. That's why nimesisitiza sana hapo na tumekaa pale. So next time tutaangalia jambo lingine, maana ni mambo mengine tutaangalia kuhusu kwamba hilo kanisa je, linapea nafasi gani utendaji katika mambo ya roho, katika mambo ya roho. Yaani hilo kanisa hilo inapofikia katika maswala ama mambo ya utendaji wa rohoni, karama za rohoni, linapea uzito gani hilo kanisa? Waweza kuangalia zaidi ya pale. So hilo ndio tutaanzia pale. Hilo kanisa unapojiunga, inapofikia maswala ya maswala, yani tuseme mambo ya rohoni, utendaji, wanachangiaji ama wanasamisha watu ama wanafanya watu wasi express the work of the spirit, the spiritual gift wasifanye. Maybe kama ni kunena kwa lugha hawapei kipaumbele, kama ni kufasiri hizo lugha na whatever na mambo kama hayo, kusema kwa ndimi na nini, hilo kanisa linapeaje, linachukuaje hilo jambo? Haleluya. So tutaangalia mahali pale jambo lingine ambalo litakuwa ni jambo la nne. So ni mambo kadha kuhusu kanisa la mahali, na ni muhimu labda badala ya kuachia katikati, naona ni kwamba tuzidi tu kuwekaweka tu mambo kadha na kuweka msingi zaidi ili kwamba tuweze kufikia mahali fulani, ili kwamba mambo kuhusu kanisa lisije likatupa changamoto. Unapotafuta kanisa, unapopatana mtu ambaye anataka kutafuta kanisa la mahali, anasema kwamba mimi siku hizi nimefika mahali hata siendi kanisa, wachungaji wamekuwa MBCD, kanisa zimekuwa MBCD, unamsaidia, unaweza kumsaidia namna na jinsi ya kutafuta kanisa la kuweza kujicommit. Haleluya. Tufikie mahali pale. Sema ni asante kwa muda wako. Sema ni asante kwa muda wako na kwa kusikia kwako na kwa kufika kwako.